Well, Tanasha Donna Oketch bado anazidi kumpendezesha mtoto wake, lakini anaenda mbali zaidi kwa kuendelea ama kuzidi kumng'arisha kwa namna moja ama nyingine, ili asitoke kwenye ule msemo like father like son, kwa maana ya kwamba anataka kila kitu basi kiweze kufanana kwa mtoto wake, kiweze kufanana na baba yake, kwamba ukimwangalia Nasibu basi ukimwangalia Naseeb Junior basi hapo hapo uweze kumuona Naseeb Senior ambaye ni baba yake, na ukimwangalia baba yake ambaye ni Naseeb Senior basi usione utofauti kwa Naseeb Junior ama Naseeb JR, kwa sababu unafahamu mtoto huyu amechukua jina kwa baba yake. I mean, baba yake anaitwa Nasib kabisa, na yeye amechukua jina la Nasibu kwa sababu walizaliwa wote tarehe 1 na mwezi mmoja kasoro miaka, tarehe 2 ya mwezi wa 10 ndio Diamond Platnumz miaka hiyo alipata kuzaliwa, lakini pia tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka, yani ule kama sikosei, mwaka mmoja uliopita ndipo alizaliwa Naseeb Junior. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mtoto huyu amekuwa katika mwonekano ambao watu wengi sana wanasema kwamba amefanana na Diamond Platnumz, kitu ambacho kinapelekea familia hiyo iweze kumpenda zaidi, kwa sababu unafahamu ukitoa kopi, ndio maana hata vile Mama Dangote ameonekana ni mtu ambaye anapendelea sana kumposti, na akimposti basi lazima ataelezea mfanano, na sasa hivi tunaona mwanya unazidi kuonekana, lakini pia Bi Sandra ambaye ni Mama Dangote, bibi wa huyu mtoto, naye ana mwanya. Ngoja zaidi ni kuendee kwenye kitu ambacho unahitaji kukizungumza kwa siku ya leo. Unafahamu kipindi anaanza kusukwa mtoto huyu, mambo mengi sana yaliibuka na kusema kwamba do, mtoto huyu mbona unaanza kumsuka akiwa mdogo kiasi hiki, lakini hatujui Tanasha Donna ana mpango gani au ni kitu gani ambacho amekiona kwa Nasibu mpaka anazidi kuendelea kumsuka, lakini zaidi misuko ile inayofanana na baba yake, kwa sababu ingekuwa ni kusuka tu just kusuka, basi tungeona staili mbalimbali, ama labda angekuwa anasuka kichwa kizima, lakini pale pale ambapo baba yake anasuka ndipo anapomsuka, lakini pale ambapo baba yake anapokuwa ameacha, yani kwa sababu babake anasuka hapa katikati, na ndicho anachokifanya, na amekuwa ni mtu ambaye anabadilisha staili kadha wa kadha ambazo hata Diamond Platnumz pia anazisuka. Kuna video ambayo imeonekana kwenye Insta story kupitia page ya Naseeb Junior kule katika Instagram. Ameposti, na unafahamu hii page bado inamenejiwa na mama yake ambaye ni Tanasha. Kwa hiyo ni bila shaka Tanasha ndo ameposti yeye akiwa na mtoto wake katika kutabasamu na katika kufurahi. Naelekea huyu mtoto sasa ameshazoea mazingira ya picha na anapenda sana picha, kwa sababu unavyomuona ni mtu ambaye anafurahi zaidi akiona kamera na mambo mengine kama hayo. Yani kama anajua kabisa hapa kuna video inachukuliwa ama picha inachukuliwa. Kwa mama yake alikuwa na mtoto wake na design fulani hivi kama ndo alikuwa ametoka kusukwa zile nywele, ni bado tu kumbana labda, kwa sababu style iliyosukwa ni kama ile ambayo amesuka Diamond Platnumz sasa hivi, ambapo vimekaa vile kibutu kimoja hapa na kibutu kimoja hapa, ila yeye sasa sijajua anataka kumbana kwa staili gani, ila ni vile vile kwamba unazikutanisha nywele kati hapo, alafu unatengeneza ka kitu fulani hivi, labda ndo ametoka kusuka, then baadaye atakuja kufanya kitu ili aweze kuonekana na babake kabisa. Na anaonekana katika hali ya furaha Tanasha Donna pamoja na mtoto wake. Hata Tanasha pia anaonekana kufurahishwa kwa sababu anamshika kichwani sehemu ya ule msuko, anasema you are so spark, yani kwa maana ya kwamba yeye ni mkali ama yeye ni mwiba kwa na hivyo vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huenda yeye pia anafurahishwa zaidi kumwona mtoto wake anaenda ile miondoko ya baba kabisa, ili mtu usiweke kipingamizi chochote kwamba huyu mtoto kweli ana ushirika na ile familia. Ukizingatia hata Diamond Platnumz pia kuna kipindi alienda zake nchini Kenya, tukamwona alivyokuwa na yule mtoto, alikuwa anafurahi zaidi mpaka unasema da, huyu mtoto ni kama design fulani hivi anaishi na baba yake muda wote, kwa sababu ni mtoto mdogo wa mwaka mmoja, lakini akikaa na baba yake hivi unaona kabisa bondi, halii wala afanye nini. Na hata vile vile Tanasha Donna alivyomleta Bongo Nasibu, unaona Tanasha Donna hakuwa naye muda wote, anasema yeye alikuwa hoteli, ila yeye alikuwa analala pale na baba yake, lakini ni mtoto mdogo, hakuweza bado kuachwa na watu ambao hajawazoea.
Lakini tulikuwa tunamuona namna ambavyo alikuwa hasumbui. Kwa hiyo Tanasha Donna anamtengenezea mazingira hayo ili mwisho wa siku basi kisiwe na chochote ambacho kitakachotokea, kwa sababu unafahamu binadamu ana mengi na mitazamo ya watu ni wengi, afu mtoto naye anazidi kukua na tulisikia mengi sana tangu anazaliwa. Lakini ukija kwenye swala la kusuka, unafahamu watoto wa kiume wa Diamond Platnumz wengi walijaribu, lakini baadaye wakaja wakakata. Kwa namna moja ama nyingine maneno yalikuwa mengi sana. Hata mtoto Nillan ambaye ni mtoto wa Zari, kuna kipindi Zarina Hassan alianza kumsuka, lakini maneno yakaanza kwamba wewe unamsuka mtoto akiwa mdogo, unamkomaza kichwa, mambo mengi sana. Baadaye tukapata kumuona Nillan amekata zile nywele na akawa kawaida tu, yani muonekano wa kawaida, watu wakaanza kusifia yes, hapa ndipo. Lakini unafahamu kuna wale mashabiki ama kuna watu ambao yani haya maisha wanayarani, utafikiri wanayarani wao, yani maisha ya watu wengine, especially hao wakina Diamond na watu wengine wanaofuatilia, kwa sababu Zarina hata the way alivyokuwa anawavalisha watoto wake, kuna watu walikuwa na disi kwamba wewe una hela alafu unavalisha watoto mitumba, unavalisha watoto nguo ambazo hazipendezi, unawasuka watoto lakini unawasuka vibaya. Lakini sasa hivi tumemwona hata Tiffah, huwezi ukamwona yuko na nywele ambazo zimefumuka. Even Nillan ni mtu ambaye sasa hivi amekata nywele, yuko very smart, na hata kwenye kuvalishwa wanavaa vizuri. Hata Nillan alishaingiaga kwenye kile kipengele cha kuania tuzo kwa watu ambao wanatupia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni watu ambao wanafuatiliwa sana, ni watu ambao wanaangaliwa sana. Hiyo ni kwa sababu wamezaa na staha. Kwa hiyo na watu wanajua kabisa kwamba pale matunzo ama zile gharama za nanilia za kuwatunza watoto zinatolewa. Sasa kwa nini watoto waonekane hivyo? Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini pia kama sikosei, hata Dylan mtoto Tanasha, I mean wa Hamisa Mobetto aliyezaa na Diamond, kuna kipindi pia alikuwa anaonekana kama anasukasuka hivi, lakini baadaye akaja akakata. Nasibu ndo amegoma kabisa kukata nywele, japokuwa wengi sana wamemsema juu yake, lakini mama yake bado ana feel proud ama kuna kitu anasikia ufahari fulani hivi kumuona mtoto wake vile. Sijajua labda baba yake naye anapenda endelee kuwa vile, kwa sababu yeye ndiye aliyefanana zaidi na yule, na yeye ina maana anatamani basi kila kitu kimiondoko, kimisuko na nini, amtengenezee yale mazingira ya kuonekana zaidi kama Diamond mwenyewe, unaona. Kwa ndo hivyo, ukiangalia hata hizi video wanakuwa wanafurahi wenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavipenda zaidi, especially mama mtu, kwa sababu mtoto haelewi kitu hapo alipo, lakini ndo hivyo amekuwa na maisha hayo, na hivyo sasa hivi Tanasha Donna ni mtu ambaye hachaguliwi namna ya kuishi, ni yeye peke yake na anafanya kile ambacho moyo wake unapenda as long as ana amani, na ndivyo mtu unatakiwa kufanya. Na ndio maana hata amekuwa ni mtu ambaye ametulia sana katika mziki wake, na hata kuzungumzia habari za watu wengine ni mtu ambaye amenyamaza sana. Kwa hiyo hata the way anavyomlea Nasibu, najua watu wengi sana kuna vingi sana ambavyo anaviongea, lakini yeye anaziba masikio kuendelea na mambo mengine, kwa sababu kwenye swala la kusuka watu wengi sana walipiga makelele kwamba Tanasha hapana, hebu mlee mtoto vizuri, usianze kumsuka sasa hivi, bado mtoto ni mdogo, kichwa iko sijui nini. Unafahamu vile ambavyo watu wanakuwa wanalea watoto katika misingi hiyo, kwa maana ya kwamba ukifanya kitu bado mtoto ni mdogo unaonekana da, huyu mama vipi? Lakini ndo hivyo, ni mtoto wa star na anaishi maisha ya kistar, na tuwezi kujua wazazi wake wameona kitu gani mpaka kuendelea kufanya hivyo, na ni jambo ambalo linafurahisha wengi, hata watu wakitazama hivyo wanaona ni kitu ambacho kina impress kwa namna moja ama nyingine. Sijui kwako unalionaje, lakini ngoja nikuachie ili uweze kudrop comment yako, maoni yako, mtazamo wako, uniambie kwa namna ambavyo Nasibu anaendelea kusuka alafu misuko mfanano na baba yake, ni kwamba inazidi kuendeleza kuona kwamba yani inazidi kuendeleza ule ufanano na baba yake, ama wazazi wake wanafeli katika hili, kwa sababu kama kufanana kupo tu, lakini kwa kuwa ni mtoto basi wangemwacha katika hali ya utoto, hata kusuka pia wangemwacha hata kama ni mtoto wa star. Kwako mtazamo wako ni upi? Kusuka kwa Nasibu kuna kufurahisha ama kuna kuboa? Utaniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sala ziara ni kutakiwa wakati.